Walisema waliotutangulia, tembea uone mengi, au kutembea ni kujifunza. Ndivyo unaweza kusema unaposikia simulizi ya wazee wa mila ya koo ya Inchage wa kijiji cha Rungabure wilayani Serengeti, ambapo wanadai kuwa na unasaba wa kifamilia na pundamilia ambaye hufika kijijini hapo kutoa baraka.
Kuna watu walihamia hapa. Baada ya kuwa wamehamia hapa, tulikuwa Wakurya Nchugu na Nchage, lakini sisi Nchage tulikuwa na mtu maarufu akaitwa Wanchage, tukaita yani akaitwa Wanchage, na ndio maana kwa sababu tukajitia Nchage.
Wanchagi.
Pundamilia alikuwa na rangi nzuri ya kupendeza. Kwa hiyo historia ilikuwa hiyo kifupi.
Kwa miaka ya nyuma kabisa.
Tunamwabudu sisi. Sasa ukizingatia Nchugu ndio Wakira, wao wanajitia Nchugu, yani nani Tembo.
Tembo.
Lakini sisi Nchage haina madhara yoyote yale. Ndio maana tunamwabudu sisi.
Hata ikija hapa sisi
Hata ikija hapa, hata pundamilia akija hapa hatuna shida naye. Sisi tunampeleka pole pole na hakuna mtu atakayemuua.
Akituona hawezi akakimbia.
Na ukimuita anakuja.
Pundamilia anayesifika kwa kuuma na kupiga mateke, afikapo kijijini hulakiwa na watu wa rika zote kwa shangwe, nderemo na vigeregere, mithili ya rais wa nchi. Anapoimbiwa wimbo maalum hutulia mithili ya mnyama wa kufugwa.
Yaitu mugonye irenge. Yaitu Inchage yaitu mugonye irenge. Hano yanguru bosongo rakera matumo wango yaitu tarisige Kongo yaitu nkibatikulisia. Yaitu mugonye irenge.
Inakuelewa ni mwenzake.
Inakuelewa ni mwenzake. Wiguri.
Humpa unga, humpanda juu wakipiga picha, hatua ambayo wahifadhi wabobezi hawawezi hata kumsogelea.
Mwaka 2000 ile kuja akaishi miezi miwili. Tena aliondoka mwenyewe, akaondoka akaenda, hakufuatiliwa yeye. Aliondoka mwenyewe. Aliishi yeye akatoshika, akaondoka, akapita hapa tena. Kwa nini hapa nakwenda? Mwaka 2000. Sasa huyu alikuja juzi mwaka 2014 ndio alikuja akashinda hapo. Waliita askari hao wanaburi wakaja wakamchukua siku hiyo. Hakulala. Alikuja asubuhi alafu jioni pale akafuatiliwa akapelekwa, chukua na gari akapelekwa. Ilikuwa inatembea hapo, inakuja nalala ngapole. Ilikuwa inalala pale nani?
Mjini?
Pale mjini pale. Kuja kunywa maji na kuja kunywa hapo hivi chini yake hapo. Na kunywa naondoka yenyewe narudi na kwenda nakaa pale pale.
Nyongeza. Hiyo ambayo imeishi miezi miwili. Malisho yake makuu yalikuwa kwa nini mlima kwa nina? Inakunywa maji kwenye kanani Kamto hapo.
Kuna kamto hapo.
Ikishamaliza kunywa yale maji na imechunga, jioni sasa usiku inaelekea kwenda kulala pale Rungabure.
Tena kwenye ofisi pale.
Kama walivyosema walionena, mdharau mira ni mtumwa. Kupitia kwa nabii ambaye huota kuhusu ugeni huo mapema, walazimu wazee wa mila hulazimika kuingia msituni kuweka mazingira ya mgeni wao vizuri, na baada ya jamii kupata baraka huwaita wahifadhi ambao humrudisha kwa gari hifadhini. Ikitokea mtu akamuua, hupata adhabu kali ambayo haitasahaulika kwenye familia yao.
Huyu akinusuru ana faini yake, ana faini ya ng'ombe 30 kwa sababu hakututendea haki.
Hata kulani huyo
Tunamlani huyu kwa sababu anatukosea mpaka tunamfia faini, alafu na tunamlani, hatembelewi na watu kwa sababu tunamkataa sisi Wakurya wenyewe, tunasema kwamba huyu hatumtaki. Sisi haturuhusu haturuhusu kabisa.
Muntu uli wonse lakini munchage abe mugaikuru abe mona abe musacha.
Kumuita pundamilia anapokuwa ameonekana kijijini ni mtu yeyote yule ambaye ni mwanajamii ya Kikurya, lakini awe anajiitia Inchagi. Kama tulivyoeleza hapo awali kwamba Wakurya wapo matabaka mengi, sio kwamba kila Mkurya atamuita aje, hapana, lazima awe Inchagi, kwa maana ya Wanyabasi ndio anaweza akamuita na akakubali kusimama, na anaweza akawa mtoto, mwanamke au hata kijana au hata mzee.
Nyingi za Kikurya mkoani Mara zina unasaba na wanyama kama pundamilia, tembo pamoja na chui. Ni wakati mwafaka wa Wizara ya Maliasili na Utalii kuanzisha uhifadhi unaoshirikisha wazee wa mila kudhibiti ujangili na kutumia uhusiano wao na wanyama kuanzisha utalii wa mila na utamaduni ili kufungua fursa mpya ya uchumi kwa jamii, wilaya, mkoa na taifa. Hii ni Serengeti Media na Antomatv. Endelea kufuatilia mitandao yetu katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.